Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com na ripoti kutokea Welezo ni katika dua maalum ya kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Ni katika madrasa ya Jumuiyatu ambayo iliyopo hapa Welezo, ambapo wananchi wa jimbo hili wamekusanyana na kufanya dua hiyo. Na hapa Asma Mwinyi ambaye ndiye kinara aliongoza hatua hiyo anazungumzia lengo na madhumuni ya dua hii, huku akisisitiza amani kama ambavyo Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alivyoahidi kufanya kampeni za kistaarabu zisizo na chuki pamoja na kuhamasisha amani.
Kusanyika hapa na mnyama huyu kwa ajili ya kumtolea sadaka Mheshimiwa Rais wa Tanzania mama yetu Samia Hassan Suluhu pamoja na Mheshimiwa Rais Hussein Ali Mwinyi, wataka kuwatakia kheri na kuwatakia baraka katika kipindi hichi tulichokuwa nacho cha uchaguzi, ili uchaguzi wa salama na amani na utulivu, na kwa ujumla wake kuitakia taifa yote la Tanzania Mwenyezi Mungu atie nuru, atie baraka, na pia nchi kuondokewa na mabalaa na matatizo. Kwa hiyo sadaka hii kusudio lake tumejichanga wananchi wa jimbo la Welezo au shehia ya Welezo, pamoja tukishirikiana na ndugu yetu, mama yetu, msaidizi wetu Asma Mwinyi katika jambo hili la kumtakia dua Mheshimiwa Rais wa Zanzibar pamoja na Rais wa Tanzania kwa ujumla.
Ni dua ambayo ya kuwaombea marais wetu wote wawili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Na dhamira kuu ni kuombea amani katika nchi yetu kuelekea katika uchaguzi mkuu, lakini pia kuomba amani katika jimbo letu hili la Welezo, lakini sio jimbo la Welezo tu, bali majimbo yote. Ndio maana tukasema amani kwa nchi yetu nzima, Tanzania bara pamoja na visiwani. Sisi ndo kama hivi unavyoona wana Welezo hapa, tumeanza na dua ya kutaka amani. Kwa hiyo amani inakuja pamoja na ustaarabu. Huwezi ukawa na ustaarabu ikiwa hakuna amani. Kwa hiyo sisi huu ni mwanzo wetu hapa kuonyesha mfano wana Welezo kwamba tunamaanisha amani kwa pamoja sote. Bila amani kutakuwa hapa hatukai kwa salama kama tunavyoona sehemu nyingine. Lakini pia tuchukue fursa hii hii kuwaombea na wenzetu wote ulimwenguni wapate amani katika nchi zao. Sisi hakuna anaipenda zaidi nchi yetu kama sisi wenyewe. Kwa hiyo hii amani ni yetu sisi, tuienzi na tuendelee hivyo hivyo, maana kuna maisha baada ya uchaguzi.